Kwa sababu gani?
Sitaki jamani.
Nisikilize, nisikilize. Wewe unajua mimi sitaki kugombana na wewe. Salome, usitaki kunifanya mimi ni mjinga. Umeelewa vizuri? Ni mara ngapi watu wanakuita majina mengine mengine mimi ambayo nakuwa sielewi? Zura, Zura. Wewe una majina mangapi wewe?
Masudi, usinitafutie sababu. Yaani wewe kama umenichoka, bora uniache mapema. Sio unakaa unanitafutia visababu sababu, sijui kimetoka hichi kimeingia, sitaki. Yaani kama umenichoka, nyumbani kwetu sijaua mimi. Mamangu ananihitaji mimi. Umenisikia? Kwa hiyo usinitafutie sababu. Yaani kama umenichoka, bora niambie, Salome, chukua vitu vyako uondoke.
Ah ah. Mimi nakutafutiaje sababu na nini na nini Salome, lakini wewe unataka uniambie ukweli. Kwa nini watu wakuite Zura? Wanataka uniambie Zura, Zura, Zura. Kwa nini wasite madada wengine wanakuita wewe?
Kwa sababu mimi na Zura tunafanana.
Zura yupi?
Wewe ulishakuuliza kwa nini wananiita Zura?
Huyo Zura unakufananisha Zura yupi?
Simjui.
Nisikilize. Matutu, kuna siku hapa tumegombana akakuita Zura nikakausha. Huyo mgeni kaja tena akakuita Zura nimekausha. Wa mimi sio mpumbavu. Umeelewa? Mimi na akili zangu timamu. Naelewa. We kama kuna mchezo ambao unanifanyia, mimi sio mjinga. Nitajua mwanzo mwisho. Si unajifanya wewe sio Zura. Waifanya sio Zura. Alafu tena kwa akili zilizokuwa fupi na una akili waifanya eti sio Zura. Kwa nini wasiniite mimi basi Zura? Hawa waniite mimi basi Zura. Yaani na wasiwasi na wewe kuna kitu kinaendelea. Unajifanya unanificha. Unafikiri nani uongo wangu unakaga milele?
Wamenifananisha. Kwa hiyo usinitafutie sababu.
Unajizima data sio?
Unataka niziwashe?
Siku hapa tumegombana. Matutu akukuita Zura.
Alafu ulivyomuuliza kajibu nini?
Nikakausha. Nikaweka akilini. Mgeni kaja juzi hapa. Kakuita Zura. Unataka kuniambia yani nikichukua matukio mawili na wasiwasi na wewe. Nisikilize Salome. Natoka nikirudi nataka uje uniambie Zura ni nani.
Kama umemwacha Zura utamkuta, utakuja kumuuliza Zura ni nani.
Zura sitaki kugombana na wewe.
Mimi sio Zura. Zura Hehe.
Wewe ni Zura. Yaani unanidanganya wewe ni Zura. Haiwezekani ukaitwa hivyo Zura bwana.
Nenda bwana wewe, usinitishe. Zura, Zura unamjua wewe? Sasa nani ufikia atagombana na wewe? Ukirudi njoo najibu kwa nini watu wananiita Zura. Sikia nikwambie, kwanza hata ukijua naitwa Zura utanifanya nini? Sikuogopi kwa chochote. Pumbavu nini wewe? Oya, alafu nisikilize.
Wewe vipi?
Wewe nilikuuliza kuhusiana na yule demu ukakataa, ukasema umjui, si ndio?
Nisikilize. Aliyeua kwa upanga naye atakufa kwa upanga. Hivi mnavyoshikana shikana Masudi nafikiri mimi siumii? Zura, mimi naumia na nina moyo. Iko hivi, mimi tulishamalizana muda mrefu ndugu yangu. Sina mahusiano na wewe na sikuhitaji. Shida nini?
Eti eh?
Ndio.
Wewe nisikilize, unijui vizuri. Sasa sikia, ukiendelea mahusiano na yule demu, yaani yule demu nitamfanyia kitu kibaya, afu nikitoka kwa demu na kuja kwako, hujanijua mimi ni nani.
Haya, nataka nione. Wewe unakaribia kuwa chizi wewe. Sasa mimi nataka nione hicho ambacho nataka kukifanya, nataka nikione. Wewe vipi wewe?
Mambo
Mambo hiyo vipi?
vipi? Mbona sikuelewi?
Una shida ya kunielewa? Wewe nisikilize. Huo mdomo wako utakuponza. Yaani kuhusiana wewe na Matutu, mahusiano yenu yani mimi hata siyaingilii. Ila ukikutana na Masudi mwambie mimi naitwa Salome na wala sio Zura. Ole wako umwambia kwa mimi naitwa Zura, mdogo wangu nitakuchafua.
Salome,
Haihusiani. Nisikilize kwa makini tena, usinitafute, usinitafute nikuchafue hapa hapa. Iko hivi, nikisikia mtaani hapa kwa mimi naitwa Zura, najua wewe utakuwa umenengeneka mdomo wako, umekosa kustiri kufunika pazia, umetangaza. Sasa ukiniona unaniita nani?
mi najua unaitwa Zuhura. Salome imetokea wapi?
Sasa hilo ndio jina langu. Ole wako uongea kwamba mimi naitwa Zura. Yaani dakika hiyo na kuchafua. Nijui vizuri.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani.
Yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea, anazidi kunikandamiza mama.
Zura mdogo wangu, naomba urudi nyumbani. Ile nyumba uliyoiuza nimeinunua mimi, na wewe ni mdogo wangu na utabaki kuwa mdogo wangu tu. Siwezi nikakutupa kwa kivyovyote vile. Kwanza hata Mungu atanijibu, ataniambia nini? Wazazi wetu waliotangulia watanichukuliaje mimi? Yote ulionifanyia mimi nimesamehe. Nimekutafuta Zuhura. Unaishi wapi mamangu? Naomba urudi nyumbani.
Dada, siwezi kurudi kwako tena. Unajua nimekukosea sana dadangu. Unajua nimekutendea dhambi nyingi sana. Kwa hiyo siwezi kurudi kwako. Mi siwezi kurudi tena kwako. Narudi kwenye nyumba ipi? Ile nyumba nilokukosea? Eh? Siwezi. Najua unanipenda sana mdogo wako, ndio maana ukafanya mambo makubwa juu yangu. Ila dada, yote mimi sikujali, yote sikuthamini, nikakukosea. Eti leo nirudi kwako kweli? Hapana, siwezi.
Sipo huru, najaribu zoea ila moyo hautaki. Fungo huru, kutwa geto peke yangu nahesabu mabati. Oga kunguru, huenda sikutishi ndo maana ukaniacha. Nisikufuru, zile ndendende titi tumetoboa pakacha. Ila subira, kukubali moyo ndo
Niambie Nisima.
Ujue nini? Mi naona nataka nikupeleke nyumbani nikakutambulishe kwa wazazi wangu. Unajua hivi tunavyokutana barabarani, sijui kwenye mti, mi sipendezwi navyo kabisa.
Nisima. Mimi sifanani na maisha ya kwenu. Na bado sijawa tayari kwa hilo, tafadhali.
Kwa nini?
Hivi Nisima, mimi ukinipeleka kwenu nitakutambusha kama nani?
Wewe si kama boyfriend wangu.
Ah, wewe acha kujitafutia matatizo wewe. Boyfriend?
Yeah. Mai, nijue nimekupenda wewe kama wewe. Kuhusu nguo, kuhusu nini, hivyo vitakujaga tu.
Usijitafutie matatizo na wazazi wako. Mimi kwa sasa siko tayari, na nikiwa tayari nitakwambia. Sawa?
Hivi unaweza ukanipa sababu kwa nini umekataa na kwa nini hauko tayari?
Nisima, Tutaongea wakati mwingine.
Sipo huru, najaribu zoea ila moyo hautaki. Fungo huru, kutwa geto peke yangu nahesabu mabati. Oga kunguru, huenda sikutishi ndo maana ukaniacha. Nisikufuru, zile ndendende titi tumetoboa pakacha. Ila subira, kukubali moyo ndo.
Salome, una shida gani? Na kwa nini unalia?
Salome, sinaongea na wewe. Okay. Najua kwa sababu gani unalia. Salome, hebu fanya kunisamehe tu kwa sababu jana zilikuwa ni hasira na ndio maana nikaongea maneno kama yale. Hivi hata kama ungekuwa wewe Salome nafikiri ungevumilia. Wanakuja watu tofauti tofauti tu wanakuita jina moja. Mimi unanichanganya. Zura Zura. Mimi najisikia vibaya. Na hata kama kuna michezo ambayo unanichezea Salome jamani. Hata kama ungekuwa wewe. Wewe unachukulia rahisi. Mimi sikupendezwa na hilo jina Zura linanipa mashaka. Yaani nahisi hata kuna kama unanizunguka sasa. Salome. Sasa mimi ukilia nakuwa sikuelewi, unaniacha njia panda.
Masudi, mimi silii kwa sababu tumegombana. Hapana. Ila kuna vitu vinaniumiza kichwani. Nawaza kukwambia, sijui unaweza kukubali.
Sasa hapo Salome ndo napokuja kukosea. Hujaniambia tayari unanihukumu kwamba sitoweza kukubali. Wewe niambie, alafu ndo ujue kwamba mapokeo yangu yapi. Lakini ukiniambia tu kwamba sitokubali alafu hujaniambia, ndo nini sasa? Wewe niambie alafu utaona je nitakubali au utakataa. Na isitoshe mimi ni mwanaume wako, kwa hali yoyote mimi nitakubali tu. Iwe kifedha, iwe kimawazo, mimi nitakusaidia hivyo hivyo kidogo nilichokuwa nacho.
Mimi na mimba yako.
Una mimba yangu? Una uhakika unachokisema? Salome, sipendi utani unajua. Una uhakika?